Jina naitwa Tebazio Miho. Kiwanda kwa sisi wafanyakazi tumeathirika kwa kiasi chake. Kwanza serikali haijatutendea haki, kwa sababu wafanyakazi ilitakiwa tupewe taarifa kinachoendelea kabla ya kufukuzwa, na tumeondolewa ikiwa inakaribia sikukuu, tukiwa tunategemea, kwa sababu tunafanya kazi na tukiwa tunategemea tunafanya kazi tupate chochote, ila tulivyofikia hatua ya kufukuzwa tukawa tujui tufanyeje, kwa sababu serikali ndio imefanya. Kwa hiyo sisi tulichoathirika kikubwa, tumeshinda kazi, hatuna kazi, hatuelewi tu hatima yetu ni nini, kwa sababu tumefukuzwa pasipo malipo yoyote, yani kusema bwana mkapumzike kulingana na moja mbili tatu. Ni hivyo tulichoathirika sisi, kusema tumefukuzwa, hatujui hatima ya kusema tunalipwa au hatulipwi.
Kwa kweli kiwanda kimeathiri sehemu kubwa sana kwa wafanyakazi, kwa sababu jambo lote linapotokea kabla hujajiandaa linakuwa ni kitu kikubwa sana kwako wewe kwenye maendeleo yako, kwa sababu wafanyakazi walifukuzwa ghafla ndani ya dakika 10, watu wakapewa muda waondoke, watu wakaondoka. Mwisho wa siku tukawa tujui chochote kinachoendelea mpaka leo hii, mpaka sasa hivi bosi amerudi, lakini bado hatujapata mwafaka, kwa sababu tusema kwa bosi hakuweza kupata mwafaka. Lakini kwa mimi nilikuwa ninavyoona kwa sheria, kwa mbele ilikuwa ni pingamizi. Kama pingamizi liliwekwa linaweza likafanyiwa kazi, watu wakarudi kiwandani wenyewe wakaendelea kusolve tatizo lao nje ya mahakama, lakini kazi nyingine zikiendelea. Sababu mwisho wa siku amekuwa ni mambo mengi sana, wafanyakazi wanahangaika, ukienda mtaani huko biashara zenyewe hapo sehemu ambayo tunaishi sisi kina Nyambosia, sasa hivi biashara hazifanyiki, sababu hichi ni kiwanda ambacho ndio kikubwa kwa eneo hili na kiwanda ambacho kinabeba wafanyakazi wengi kushinda viwanda vingine.
Kwa sisi wafanyakazi tumeathirika kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu kuna wanawake wengi, kuna wafanyakazi wengi, kila ambaye yupo hapa kuna mtu ambaye anamtegemea. Sasa kama kuna mtu ambaye anamtegemea, haya yeye amekaa nyumbani, familia yani imeathirika kwa kiasi kikubwa sana. Sio mtu tu ambaye alikuwepo kazini, lakini na hawa ambao wapo nyumbani nao wameathirika kwa kiasi kikubwa sana. Ushauri kwa serikali, tunaomba watufungulie kiwanda kwa sababu hata utaratibu ambao walitumia kuufunga sio mzuri. Yaani sio hatukupewa taarifa, tulitolewa tu kule tukaambiwa toka nje, toka kule nje ya geti tumetoka tukaambiwa tunapewa dakika 10 tuondoke kiwandani. Ushauri wangu watufungulie kiwanda tuendelee kufanya kazi, kwa sababu huko mitaani tupo watu wengi mno. Yaani tunaogopa hata kuacha mlango, unaenda nje hapo unaogopa kuacha mlango wazi, kwa sababu hata vibaka wanakuwa ni wengi, atapata wapi pesa ya kukidhi mahitaji kwenye familia yake? Watufungulie kiwanda tuendelee kufanya kazi.
Ilikuwa ni ghafla, shughuli za uzalishaji zilisimamishwa ghafla na tulifukuzwa, ikawa hatujui mahali pa kwenda, haki zetu pia zenyewe ikawa ni hatujui kwamba hatima ya maisha yetu ni tunafanya nini yani. Kwa hiyo tumeachwa katika njia panda.
说的今天给解开，昨天发的文件，为什么现在还没有解开？我们在这边等。
Bwana anacholalamika, jana aliambiwa kiwanda chake kitafunguliwa, lakini mpaka sasa hizi hakuna kilichofunguliwa.
对啊，怎么回事？让他们反映一下。
Kwa hiyo sasa wanataka kujua inakuwaje, kwa nini mpaka sasa hizi hakijafunguliwa? Yaani nataka maelekezo.
很多人没有饭吃，就在这边等，要工作。
Kama mnavyoona wafanyakazi wako hapa hawajala, hawajafanya nini, wanahitaji kazi.
希望政府给解决。
Tunaomba serikali tusaidie.
Wafanyakazi ni wangapi pengine ambao wameathirika na mgogoro huu?
这边有多少工人？
现在有200多吧。
Kuna zaidi ya wafanyakazi 200.
还没有全部来，因为没有解开只是一小部分，一点点人。
Hapa bado kuna wengine hawajaja. Yaani ni kitengo kidogo tu.
Na unadhani hasara kiasi gani wameingia baada ya mgogoro huu?
所以这个有什么麻烦你们去就从那时候工厂分了。
工厂成了，很多人没有工作，我们板子出不去，工资发不下去，没有钱。
Yaani mpaka saa hizi kwa sababu kuna wafanyakazi hawajapata nani mishahara, hizi plywood hazijatoka, yani kazi hazijafanyika chochote. Hizo ndo hasara tulizozipata.
我们交很多税，现在也没法交，因为工厂不工作，税收啊，我们交很多。
Na bado analipa kodi na bado kiwanda hakifanyi kazi.
现在没有工作了，
Mimi naitwa Kennedy Kaaya.